Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu kwenye awamu ya kwanza ya kipindi cha Tuongee Magazeti, ikiwa leo ni Alhamisi ya Juni 4 mwaka 2015. Katika kipindi hiki utakuwa nami Immaculate Kiruria. Naanza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza, limepambwa na habari kubwa inasema, Sitta asema nina mambo matano, ahidi kutenganisha biashara na siasa na kusimamia maadili kwa viongozi wa umma. Asema atakamilisha mchakato wa katiba mpya, kusimamia muungano na kuimarisha uchumi wa CCM. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Ni waziri wa uchukuzi Samuel Sitta ametangaza nia ya kugombea urais kwa tiketi ya CCM, akieleza kuwa anataka kulifanyia taifa mambo matano, ikiwa ni pamoja na kutenganisha biashara na siasa na kusimamia maadili ya viongozi wa umma. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, Chadema asema mwisho wa mateso ni Oktoba, lakini pia laandika Dr. Bilali asema Magufuli waingia foleni ya urais, wanne wachukua fomu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Pazia la Chama cha Mapinduzi CCM kupata mgombea wake wa urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba limefunguliwa rasmi jana mjini Dodoma. Makada wanne walichukua fomu za kuwania nafasi hiyo huku wakisindikizwa na wapambe wao na kukutana na katibu wa organization Dr. Mohamed Seif Khatibu aliyewakabidhi fomu hizo katika ofisi za makao makuu ya chama hicho. Wanasiasa wakumbushwa kumrudia Mungu ni habari katika kurasa za ndani. Inasema wanasiasa wanaojiandaa kuingia katika uchaguzi mkuu wametakiwa kumwomba Mungu ili awape nafasi hizo kwa njia sahihi kuliko kutumia sangoma. Walalamikia vitambulisho vya makazi ni habari nyingine. Inasema wakati tume ya uchaguzi ya Zanzibar NEC ikiendelea na kazi ya uandikishwaji kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kisiwani Pemba, kumeibuka mivutano baina ya wananchi na idara ya vitambulisho ya Mzanzibari mkazi kuhusu urasimu wa upatikanaji wa vitambulisho vinavyotumika kama sharti la kuwa mpiga kura. Kuhusiana na habari ya Chadema, asema mwisho wa mateso ni Oktoba. Ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewataka watumishi wa serikali hususan askari, walimu na mahakimu kuwa wavumilivu katika matatizo wanayopata sasa, kwani Oktoba mara tu upinzani utakaposhika dola yatafika kikomo. Na nikitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wa kwanza. Daniel andika Dr. Mwakyembe akana kumchafua Edward Lowassa. Nikimnukuu anasema kitendo cha kutumia majina ya watu na kueleza hisia zao ni kukosa ujasiri, na hata yanayosambazwa kwenye mitandao hayaendani na hadhi yangu kiongozi. Sina tabia ya uoga na uongo. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Harrison Mwakyembe ameibuka na kusema hajawahi kumshambulia kwenye mitandao waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kuhusu sakata la Richmond. Kauli hiyo Dr. Mwakyembe imekuja siku chache baada ya kusambazwa kwa waraka unaodaiwa kuandikwa naye ukimhusisha na tuhuma za kumshambulia Lowassa, jambo ambalo amelifananisha kuwa ni sawa na siasa za kitoto. Sitta asema nipeni miaka 5, asema mali za wala rushwa kutaifishwa, hapa kulinda muungano, atangaza kuunda chombo maalum kushughulikia viongozi. Ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, lakini habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema idadi ya makada wa Chama cha Mapinduzi watakaotangaza nia ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba imeendelea kuongezeka baada ya waziri wa uchukuzi Samuel Sitta naye kutangaza jana. Watanzania wachukua fomu za urais ni habari nyingine katika ukurasa tatu. Ni makada wa Chama cha Mapinduzi CCM waliotangaza nia kugombea urais jana wameanza kuchukua fomu za kuomba kuteuliwa na chama chao mjini Dodoma. Kila aliyechukua fomu alikutana na waandishi wa habari nje ya jengo la makao makuu ya CCM na kueleza nini ambacho atawafanyia Watanzania endapo akiteuliwa kupeperusha bendera ya chama chake. Dr. Bilali ajitosa urais kuchukua fomu leo Dodoma ni habari nyingine. Inasema kinyang'anyiro cha urais ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kimezidi kupamba moto baada ya makamu wa rais Dr. Mohamed Ghalib Bilali kujitosa. Na katika kurasa za ndani zaidi limeandika mpinzani wa Lipumba afukuzwa wanachama. Ni baraza kuu la uongozi la chama cha wananchi CUF limemvua wanachama mjumbe wake kutoka mkoa wa Shinyanga Chifu Lutayosa Yemba. Chifu Yemba ambaye pia alikuwa ni mpinzani wa Profesa Ibrahim Lipumba katika kuwania mwenyekiti wa CUF kwenye uchaguzi uliofanyika mwaka jana, alivuliwa wanachama kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za chama pamoja na kutumia vibaya jina la mwenyekiti wa chama hicho. Maige awashangaa wagombea urais CCM ni habari nyingine. Inasema mbunge wa Msalala Ezekiel Maige amesema amesikitishwa na mwenendo wa wagombea urais kupitia chama chake kwa jinsi wanavyojinadi.
Tanzania Finland kuimarisha uhusiano ni habari nyingine. Lakini wagonjwa Muhimbili wasotea huduma ya CT scan. Ni baadhi ya wagonjwa hospitali ya taifa Muhimbili wamelalamikia hatua ya uongozi wa hospitali hiyo kushindwa kuchukua hatua za dharura za kutoa huduma ya CT scan ambayo imeharibika kwa kipindi cha miezi miwili sasa. Na kwa upande wa gazeti Majira lenyewe laandika sita au taka urais rasmi, ataja vipaumbele vyake kutenganisha siasa na biashara, asema uchumi unakosa afya kutokana na kubanwa na rushwa, aonya miaka 5 ijayo ina mwelekeo wa mifarakano. Lakini pia gazeti limeandika wanaosaka urais waanza kupigana vikumbo Dodoma, Mwaiposa agwa Dodoma, awatoa machozi wa bunge ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza. Habari inapatikana ukurasa wa 4, inasema mbunge wa jimbo la Ukonga Eugene Mwaiposa alifariki juzi, mwili wake umeagwa mjini Dodoma katika viwanja vya bunge na baadaye kusafirishwa kwa ndege kuletwa Dar es Salaam tayari kwa mazishi yatakayofanyika Jumamosi nyumbani kwake Kitunda. Na ukurasa wa pili kwa gazeti hili ni habari za kimataifa ambapo kuna habari inasema ukosefu wa umeme kukwamisha maendeleo Afrika. Habari inatoka Cape Town, Afrika Kusini. Inasema mkuu wa idara ya nishati barani Afrika wa kampuni ya huduma za uhasibu, ushauri na kodi ya KPMG Fins amesema bara la Afrika limejaliwa kuwa na rasilimali za nishati, lakini miundombinu ya usambazaji wa utumiaji wa nishati hiyo ni mdogo na inakwamisha maendeleo ya bara hilo. Sudani Kusini yashikilia uamuzi wa kumfukuza ofisa wa UN ni habari nyingine. Inasema serikali ya Sudani Kusini imepinga uamuzi wa Umoja wa Mataifa wa kutotimuliwa nchini humo mratibu wa misaada ya kibinadamu wa umoja huo nchini Sudani Kusini. Habari nyingine ni Libya yataka EU ikabiliane na wahamiaji haramu. Habari inatoka Tripoli, Libya, inasema serikali ya Libya hapo juzi imeutaka Umoja wa Ulaya kuisaidia katika mapambano yake dhidi ya wahamiaji haramu. Na kwa sasa nakamata gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni Dr. Bilali Magufuli waibukia Dodoma, watachukua fomu leo kuanza mchakato kuisaka Ikulu. Mwandosya, Wasira, Makongoro na Amina tayari. Lowassa kuchukua fomu leo, Ngeleja kutangaza nia. Lakini pia kuna habari picha ikimwonyesha Amina Salum Ali na pia Steven Wasira, Makongoro Nyerere na Profesa Mark Mwandosya. Sita anika sera zake akitinga Ikulu ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza. Na katika ukurasa wa tatu kwenye gazeti hili limeandika vilio vya tawala bungeni kifo cha Mwaiposa. Ni wabunge jana walikuwa na wakati mgumu kuzuia machozi kutiririka katika nyuso zao wakati jeneza lililobeba mwili wa mbunge wa jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam Eugene Mwaiposa lilipokuwa likiingia katika viwanja vya bunge kwa ajili ya mazishi, kwa ajili ya kuaga. Sita anika sera zake akitinga Ikulu ni habari nyingine. Na katika ukurasa za ndani limeandika JK atuma rambirambi kifo cha mbunge Ukonga. Ni Rais Jakaya Kikwete amesema amepokea kwa mshtuko na masikitiko taarifa ya kifo cha mbunge wa jimbo la Ukonga Dar es Salaam Eugene Mwaiposa ambaye aliaga dunia usiku wa kuamkia juzi mjini Dodoma ambako alikuwa anahudhuria vikao vya bunge.